أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب تلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عرف الطريق شر درب فجورها، وكذا سبيل الخير درب هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلما إذا غلب الهوى تصلها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tumo katika siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo siku ya leo tunakamilisha ibada adhimu, tunakamilisha ibada kubwa, tunakamilisha ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12 kaifaradhisha ndani ya mwezi mmoja. Tunakamilisha masiku haya matukufu, tunakamilisha nyakati ambazo zilizokuwa ni nyakati bora kuliko nyakati zilizokuwa zipatikanazo katika miezi mingine. Kwa hiyo tunaondoka katika masiku ambayo sisi tulikuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waju'iltum fihi dhiyafa wadu'itum fihi ila dhiyafatillah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikufanyeni ni wageni wake, Mkaishi kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu ambao leo nyinyi mnaenda kukamilisha funga ya 30 na kesho mnakuwa mmeagana na mwezi huu wa Ramadhan. Baada ya kufungua tu mmeagana na mwezi wa Ramadhan, kisha mwaingia kufurahia kile ambacho mlichokitimiza, walitukamilu la idda. Mmekamilisha mlichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna swala ambalo ni muhimu nataka kulizungumza katika hutuba ya mwisho hii niitoayo katika Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa funga imetutengeneza, na nyinyi wote ni mashahidi namna watu walivyoishi katika mwezi wa Ramadhan sivyo walivyoishi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Palikuwa watu hukimbizana kuyafanya ya kheri mengi, hujitolea katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo watu walijituma kuswali na kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuikamata ibada iliyoamriwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibada ya funga, wakakamatana sawa sawa. Mazingira ya kijamii yalikuwa ni mazingira yenye kuvutia sana. Jamii katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni jamii yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii iliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni jamii ina radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni jamii ambayo inatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikiishi na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama ba'da shahr Ramadhan, ni yapi yataenda kuwa baada ya mwezi wa Ramadhani? Na je, tunaweza kuboresha mazingira haya tuliyoyachuma ndani ya mwezi wa Ramadhan na tukayaishi ndani ya mwezi wa Ramadhan na yakawa ni mazingira yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhan? Je, twaweza kuondoka na muondoko huu tulioishi nao mwezi wa Ramadhan tukaendelea kuishi na muondoko huu nje ya mwezi wa Ramadhan? Na ni kitu gani ambacho kitakachotufanya tuweze kulinda mazingira haya? Na ni kitu gani ambacho kitakachotufanya tu update mazingira haya mwezi wa Ramadhan tuende tukaishi nayo katika mwezi usiokuwa Ramadhani? Kwa sababu kilicho control mazingira ya mwezi wa Ramadhani ni funga. Sasa na kitu gani ambacho kitaweza kubakiza mazingira ya mwezi wa Ramadhani yakaendelea na jamii ikaendelea kuwa salama na jamii ikawa vile vile kana kwamba iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ya kuwa iko nje ya mwezi wa Ramadhani? Ni kitu gani muhimu cha kukamatana nacho? Ndugu zangu, hapa tutakamatana na ibada ambayo ni ya muhimu, ibada isiyokuwa na nyakati. Ibada nyingi zina nyakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Ibada ya sala ina nyakati zake. Hauwezi kuswali swala yako nje ya wakati, ile swala sio sahihi. Ili swala yako iwe sahihi, lazima swala ile uiswali ndani ya wakati wake. Hauwezi kuswali swala ya dhuhuri wakati wa alfajiri, swala hiyo ni batil. Huwezi kuswali swala ya magharibi wakati wa dhuhuri, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kuna ibada ambazo zina nyakati zake, ikiwemo swala. Funga ni ibada pia ambayo ilikuwa na wakati wake. Wakati wake wa kwanza uwe ndani ya mwezi wa Ramadhani, kisha wakati wake wa pili ni toka alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Huu ni wakati wa ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Sasa ibada ambayo nataka tuikamatane nayo, ambayo ni ibada muhimu kukamatana nayo kama tutahitaji mazingira yaendelee kuwa salama na jamii yetu iendelee kuwa salama Kama ilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan, basi ni muhimu kukamatana na ibada hii. Ibada gani? Ndugu zangu, katika ibada ambazo zote zilizofanyika katika Uislamu na zilizomo katika Uislamu, swala haikuwahi kuipa umma wa Kiislamu daraja. Nifahamuni sawa sawa. Ibada ya swala, ibada ambayo yenye nyakati yake wake maalum, na swala ile hufanywa katika wakati maalum, lakini ibada hii ya swala haikupata kuikweza umma, kuukweza umma wa Kiislamu, kufanya umma wa Kiislamu ukawa ni bora kuliko umma wowote. Swala haikufanya hivyo. Funga yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, huzungumza na waumini, kisha anawaambia kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo nyinyi mmefunga na bako waliofaradhishiwa mambo ya funga funga kabla yenu. Bado ibada ya funga haikuipandisha umma wa Kiislamu daraja. Ibada peke yake iliyoweza kupandisha umma wa Kiislamu na umma wa Kiislamu ukawa ni tofauti na umma wowote ulioumbwa na Mwenyezi Mungu, sio swala. Ibada peke yake iliyopandisha umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa ni umma ambao unatofautiana na umma wa mtume yoyote, sio ibada ya funga, ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Ibada peke yake ambayo imepandisha umma wa Kiislamu daraja na ibada isiyokuwa na wakati maalumu ni ibada ya kuamrisha mema na kukataza maovu peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaani Mayahudi, lakini hajawalaani Mayahudi kwa kuwa waliacha kuswali, hajawalaani Mayahudi kwa kuwa hawakufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laana yake kuwalaani Mayahudi ni kwa sababu Mayahudi kazi yao kubwa walikuwa la yatanahauna anil munkar, hawakuwa ni wenye kukatazana mambo maovu. Mayahudi hawakuwa ni wenye kukatazana mambo maovu, kama Qur'ani inasema kanu la yatanahauna anil munkari fa'aluhu labisa ma kanu yafa'alun. Walilaniwa Mayahudi kwa kuwa walikuwa hawakatazani mambo maovu, na huo ndo ubaya wa yale waliokuwa wakiyafanya. Utaona umma umelaniwa sio kwa sababu ya swala. Utaona umma huu wa Kiyahudi haukulaaniwa eti kwa sababu ya kuto kufunga. Umma huu umelaaniwa kwa kutokuamrisha mema na kukataza maovu. Kinyume chake, umma wa Kiislamu umekuwa ni umma bora, ni umma ambao ni bora kuliko umma wa mtume yoyote uliotangulia. Ni kwa kuwa umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, hakika nyinyi ni umma bora. Taamuruna bil ma'rufi, mnaamrishana mambo mema, watanahauna anil munkar, na mwakatazana mambo maovu. Kwa hiyo umma wa Kiislamu ni umma bora ulimwenguni. Umma wa Kiislamu ni umma mtukufu ulimwenguni, na kwa kuwa daraja hilo haukupewa umma huu na mwanadamu, daraja hilo haukupewa umma huu na kiumbe, daraja hilo limepewa umma huu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qadirun ala kulli shay, Mwenyezi Mungu anayeweza kila kitu, alimun bikulli shay, Mwenyezi Mungu mjuzi wa kila kitu, ndiye aliyepandisha umma wa Kiislamu akaupa daraja ukawa ni umma bora duniani.
Ni umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sababu kubwa sio kuswali sana, na sababu kubwa sio kufunga sana, sababu kubwa ni kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Ndugu zangu, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka umma uendelee kustruggle katika hali hiyo. Umma uendelee kubaki na ibada ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Umma uendelee kubaki na kanuni iliyomvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mpaka kuukweisha umma wa Kiislamu kuupa daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kama alivyoamrisha waumini katika kufunga. Mwenyezi Mungu katika ibada ya kufunga amesema na waumini akiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga. Alipokuja kuzungumza katika ibada hii nzito vile vile, ibada isiyokuwa na nyakati maalum, ibada inayofanyika ndani ya muda wote, ibada ya kuamrisha mema na kukataza maovu, Mwenyezi Mungu akasema walitakun minkum umma, hakikisheni panakuwa miongoni mwenu pana watu. Walitakun minkum umma, hakikisheni miongoni mwenu nyinyi katika Waislamu panapatikana watu yad'una ila alkhairi, wanawaelekeza watu kufanya mambo ya kheri, wayaamuruna bilma'rufi, na wakataze mambo maovu, wayanhauna anil munkar, na waamrishane mambo mema na wakatazane mambo maovu, wa ulaika humul muflihun, na huo ndo utakuwa ni umma uliofaulu. Kwa hiyo umma wa Kiislamu ukitaka kuendelea kubaki katika hali ya ubora uliokuwa nao, umma wa Kiislamu ukitaka kubaki katika daraja kubwa ulilonalo, basi umma huu unalazimika kuwepo kwa katika ndani ya Waislamu, kuwepo ndani ya Waislamu pawepo na watu ambao watu hao kanuni yao ya maisha yao ni kuamrisha watu mambo mema na kukataza watu mambo maovu. Na umma ukiwa namna hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika humul muflihun, huo ndo umma uliofaulu. Tutaendelea kubaki kama tulivyofaulu katika funga zetu, tulivyoyashinda mazingira mabaya, tukawa na mazingira mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Basi vile vile tukikamatana na msingi huu wa kuamrisha mema na kukataza maovu, basi tutaendelea kuwa ni umma wenye kufaulu. Hautokuwa ni umma uliofaulu peke yake katika mwezi wa Ramadhani. Hautokuwa ni umma uliofaulu peke yake kwa kufungua vilabu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hautokuwa ni umma uliofaulu peke yake kwa kunyamazisha watu wakashindwa kula Pasaka vizuri, ikawa ni jamii imetulia, haijulikani kama ni siku ya sikukuu ijulikanayo Pasaka au sio Pasaka. Msiwe mmefaulu tu katika wakati wa mwezi wa Ramadhani, bali ni umma ambao kama ulivyofaulu katika mwezi wa Ramadhani unatakiwa ufaulu nje ya mwezi wa Ramadhani. Na kufaulu huko ni kanuni moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuamrishane mema na tukatazane maovu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipouzindua umma wa Kiislamu, na tabaan anakuzindueni na nyinyi, anakuzindueni Bwana Mtume anawauliza, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaifa bikum idha fasada nisaukum wa fasaqa shabanukum au shababukum. Bwana Mtume anakuulizeni ni vipi nyinyi ikiwa watakuwa wanawake wenu ni waharibifu, wameharibika. Mwaonaje ikiwa wanawake wenu wameharibika? Idha fasada nisaukum, mwaonaje ikiwa wanawake wenu wameharibika wa Kiislamu? Mwaonaje? Wafasaka shabanukum, na vijana wenu wa Kiislamu wakawa waovu, mwaonaje? Kisha Bwana Mtume akaendelea kusema walam taamuru bil ma'rufi walam tanhu anil munkar, Na ikawa nyinyi hamkuamrisha mambo mema, ndio maana wanawake wakaharibika. Na ikawa nyinyi hamkuamrisha mema na kukataza maovu, ndio maana vijana wenu wakawa waovu. Mwaonaje hali hiyo? Ndugu zangu, haya ayaulizayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatunayo. Ulimwengu wa wanawake tuliokuwa nao katika ulimwengu wa sasa, je, ni ulimwengu wa wanawake salama? Ni ulimwengu wa wanawake wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka wawe namna alivyotaka? Ni ulimwengu ambao Uislamu uliwataka wanawake wale wawe namna ambavyo Mwenyezi Mungu na mtume wake walitaka? Sasa hivi katika dalili kubwa kubwa ya mwisho wa zama ni wanawake. Dalili kubwa kubwa za mwisho wa zama ni wanawake. Tizama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika maneno yake, mkitaka kujua mwisho wa zama, mkitaka kujua mwisho wa zama ni wanawake kutokulea wale wanaowazaa. Na ndugu zangu, hapa muelewe, umama katika umma wa Kiislamu, umama katika umma wa Kiislamu una daraja kubwa kuliko ubaba katika umma wa Kiislamu. Umama katika umma wa Kiislamu una daraja kubwa kuliko ubaba katika umma wa Kiislamu. Lakini umama wenye daraja kubwa la Kiislamu ni umama gani? Ni kuzaa. Ni mwanamke kuzaa ndio kuwa mama, kisha huwa ni mama bora. Je, ni mwanamke kutokuwa na mtoto ndiyo sababu ya kutokuwa mama? Mama ni nani katika umma wa Kiislamu? Ndugu zangu, al-ummu, mama katika Uislamu, mama katika Uislamu ni malezi, sio kuzaa. Mama katika Uislamu ni malezi, na mama akiachana na msingi wa kulea, mama akafunga misingi ya kulea, basi mama huyu ametoka katika ubora uliokuwa unatarajiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inakuwa mina alamati, na inakuwa katika zile alama za mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ishtighalu nisai fi akhiri zamani bitijarat, wanawake kujitia wahodari wa kufanya biashara. Hizo ni katika mwisho wa zama. Wanawake wakaacha habalei, wao wako bize, wao ni wafanyabiashara, wao ni wanajiona ndio wafanyabiashara, wao ndio wanajiita wafanyabiashara, wao hawataki kujua vile walivyovizaa wameviacha nyumbani katika mazingira gani, wanalelewaje, wanakuwaje, wanaendaje, hawataki kujua. Anachotaka kujua ye biashara. Katizameni majumba yenu nyinyi Waislamu, mkitaka kujua leo tuko mwisho wa zama, mkitaka kujua tuko zama za mwisho, katizame majumbani mwenu nyinyi Waislamu. Hakuna mazungumzo ya wanawake zenu katika Uislamu ndani ya majumba yenu, isipokuwa kila mwanamke ni biashara. Kila mwanamke ni biashara. Hakuna mwanamke anayefikiria kulea. Hakuna mwanamke yuko tayari kulea. Mwanamke akijifungua, hata leo kajifungua, jambo la kwanza atamuuliza mume wake, ninahitaji miezi mingapi nirudi kufanya biashara? Nakupa miezi 3, nakupa miezi 6, nakupa mwaka mmoja, nahitaji kutoka katika nyumba. Hakuna malezi. Anaelea mtoto ni baba, jukumu lake kuhakikisha anamtafuta msichana amlete ndani ya nyumba, yule msichana ndio acheze pati ya mama, alee mtoto wake. Hivyo ndivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatosheki na hali hiyo kubainisha kuwa ni mwisho wa zama, bali pana hali nyingine, sio tu na control itawashinda wanaume. Bwana Mtume anasema kucontrol wale wanawake hawatoweza tena wanaume, na hiyo ni mwisho wa zama. Akasema watasallutuhunna ala rijali fil buyuti, na wanawake kutawala majumba yao. Wanawake watakuwa watawala katika nyumba zao. Baba hana sei.
Kwa hiyo mwanamke akisema nitafanya biashara, nitaacha mtoto leo, utake nistake, no say. Baba hawezi kusema kitu, hana nguvu. Hiyo nguvu ya kusema itole wapi? Population ya dunia, watu wote, majirani, watu wote namna walomzunguka, hali hiyo imewalemea. Kampeni ya dunia, mwanamke kutoka nje. Formula ya dunia iliyoanzishwa na magharibi ni mwanamke kumtoa nje, kwa sababu akibaki ndani huwa anazaa sana. Na family plan hazikufanya kazi. Family plan hazikufanya kazi, pamoja na kufanya kazi wanawake, lakini family plan hazikufanya kazi. Tutoe wanawake waajiriwe masaa 24. Masaa 24 mwanamke anaingia kufanya biashara asubuhi, anaondoka jioni. Sasa ikiwa mwanamama ndiyo amefikia namna hii, yuko namna hii, na tunaambiwa al-ummu madarasa, mama ni shule, atafundisha saa ngapi? Tunaambiwa al-ummu madarasa, sio al-abu madarasa, sio baba ni shule. No, katika Uislamu al-ummu madarasa, mama ni shule. Huyo mama ana muda gani wa kusomesha? Atamsomesha mtoto wake saa ngapi? Atamlea mtoto wake saa ngapi? Kusomesha sio kumsomesha kwa kalamu, kumsomesha kumwandaa mazingira ya kijamii. Mtoto wa kiume awe mtoto wa kiume, mtoto wa kike awe mtoto wa kike. Ni kazi ya mama kumfanya kijana wa kiume kuwa kijana wa kiume, na ni kazi ya mama kumfanya kijana wa kike kuwa kijana wa kike. Hana muda wa kumfanya kijana wa kiume awe kijana wa kiume, hana muda wa kumfanya kijana wa kike awe kijana wa kike. Sasa ikiwa ndio hiyo tumesema idha fasada nisaukum kaifa bikum idha fasada nisaukum, mwaonaje wakiharibika wanawake zenu? Ndio wameshaharibika namna hiyo. Kilichozalika wafasaka shabanukum au shababukum, kisha wale vijana wazaliwao na wakina mama hawa wakazalika ni vijana waovu. Hamlioni? Bwana Mtume anasema, sikiliza, mjue kwamba tuko mwisho wa zama, tumemaliza upande wa wanawake, sasa upande wa vijana wenyewe. Sasa ukitaka kujua wale wa mama ambao hawakulea, hawakuwa shule, watoto waliwaachia wasichana wa kazi, watoto walipelekwa kwenye mabodi, watoto walipelekwa ma daycare. Sasa kilichotokea ni nini? Wale vijana kuwa waovu, wale vijana walele wao na daycare, wale vijana walele wao na wasichana wa kazi, wale vijana walele wao na vijana wa mashambani, wale vijana wanaolelewa, wale watoto wanaolelewa na watu wasioeleweka. Kilichozalika, tizama Bwana Mtume anakwambia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika alama tunaambiwa inna min a'lami saa, miongoni mwa alama za siku ya Kiyama za kwamba tuko mwisho wa zama, wa ashratiha, anasema Bwana Mtume an yaktafiya ar-rijalu birrijali wan nisa'u bin-nisa, ni kujitosheleza mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Si wakina mama walikataa majukumu? Hali hii sio mwisho wa zama. Sasa hivi wanaume hawajitoshelezi kwa kuoa wanaume wenzao, wanawake hawajitoshelezi kwa kuoa wanawake wenzao. Tatizo ni nini? Almadrasa, hakukuwa na shule. Tatizo hakukuwa na shule, na sio kutokuwa na shule tu, tatizo msingi haukukamatwa. Msingi gani? Taamuruna, kwa Bwana Mtume asema walam taamuru bil ma'rufi walam tanuhu anil munkar, na nyinyi hamkuamrisha mema wala hamkukataza nini? Hamkukataza maovu. Huo ndo umma ulipofikia. Kuna mwana mama mmoja wa Kiislamu, simtaji jina, ni Muislamu, lakini yeye ni wa kwanza. Tizama Bwana Mtume, haya ndo majibu Bwana Mtume kwamba yatakuwepo, wa bilfi'l yapo. Mwanamama mmoja wa Kiislamu anasema ni haki ya binadamu Muislamu asema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, alafu kisha nakutajieni hukumu ya vijana kujitosheleza na vijana wenzao na wanawake kujitosheleza na vijana na wanawake wenzao. Hukumu ya kisheria ni ipi?
Alafu mtizame huyu mwanamama wa Kiislamu ambaye huitwa mwanasheria, kisha yeye akawa yuko juu zaidi, muelewa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu aliyomuumba, alafu akawa Muislamu. Yasema mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake ni haki ya binadamu, na yeye kama mwanasheria atasimama Mtanzania, atasimama yuko tayari kuhakikisha kwamba kila mwanadamu hupata haki yake, na miongoni mwa haki ni mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake na mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Bwana Mtume amesemaje? Mwaonaje idha amartum bil munkar, mwaonaje mkiamrisha uovu? Huyu mwanamama anafanyaje? Anaamrisha uovu. Wanahaitum anil munkar, wanahaitum anil ma'ruf, na mwakataza uovu. Udada sema haki ya binadamu, waacheni, waamrisheni kama wanataka. Dhawani, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Anafanyaje? Anaamrisha ovu, anakataza jema. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Uislamu hujaacha. Mtume anasema mwaonaje mkifikia stage nyinyi muamrisha maovu kisha mwakataza mema? Ndio stage tulofikia. Huyo asemaye nani? Ni Muislamu. Ndio stage tumefikia. Katika hukumu ya wanaume kuoana, nahitaji haraka haraka hukumu ya wanaume kuoana. Kwanza lazima tujue kitu kimoja hapa, nataka tukijue katika Uislamu, baina ya mwanaume ambaye ni shoga, ambaye mafuulun bihi, na yule mwanaume ambaye ni mfanya nini, sijui nisemaje, basha, nitafute lugha nzuri. Kati ya basha na huyu shoga, nani mbaya zaidi katika Uislamu? Uislamu una mitizamo miwili tofauti, tuelewane hapa. Mtizamo wa Uislamu kwa shoga uko tofauti, mtizamo wa Uislamu kwa basha uko tofauti, japo hukumu yao ni moja. Nizungumza mtizamo. Na hapa ulimwengu huu wa Kiislamu, tizama, ulimwengu wa Kiislamu unatutaka tuwatizame mabasha kwa mfumo wa Kiislamu na tuwatazame mashoga kwa mfumo wa Kiislamu. Lakini ulimwengu unataka tuwatizame mabasha kwa mfumo mwingine, hawana tatizo, kisha tuwatizame mashoga ndio wenye tatizo. Wa khairu shahid, kwani ulimwengu wa sasa waliokamatwa katika kampeni ambazo za baadhi ya nchi ambazo hazikubaliani na shoga, zimekamata mashoga, zimekamata mabasha, zimekamata mashoga. Kwa nini? Kwa sababu akili yao imemtizama huyu aliyeharibiwa kuliko kumtizama muharibifu. Na Uislamu wataka kumtizame muharibifu kwanza, kisha umtizame aliyeharibiwa. Qur'ani haijasema na mashoga, Qur'ani imesema na mabasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, a innakum lata'atuna ar-rijala shahawatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Mwenyezi Mungu anasema, nyie vipi waajabu, mwawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio, mwawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio, mkaacha wanawake. Nyinyi watu wajinga mno, nyinyi mapumbavu. Qur'an imesema na nani hapo? Imesema na basha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, innakum lata'atuna ar-rijala shahawatan min duni nisa, mwawaendea wanaume kwa matamanio pasi na wanawake, bal antum qaumun musrifun, nyie ni watu wenye kufanya israfu, mwafanya matumizi yasiyokuwa sawa sawa. Watu idha fasaka shababukum, wakiwa waovu nani? Vijana wenu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya nyingine anasema, ataatuna dhukrana minal alamin, Je, katika ulimwengu wote mloumbiwa na wanawake namna waliokuwepo, nyie hamkuwaona wa kuwafaa kuwaendea zaidi ya wanaume? Mwenyezi Mungu amezungumza na nani? Amezungumza na mabasha. Ndugu zangu, ni ipi hukumu? Ni ipi hukumu? Tunarudia. Ni ipi hukumu ya ambaye huitwa basha na ambaye huitwa shoga katika Uislamu? Kwa hiyo katika mtizamo, basha ni mbaya zaidi katika Uislamu kabla ya kumfikia nani? Shoga. Wa kwanza kukamatwa katika umma wa Kiislamu, twatakiwa tuwatafute mabasha pale popote walipo, kisha wale mabasha wakamatwe, kisha tushughulike na hawa walioharibika. Hiyo ndio Uislamu unataka namna hiyo. Haya shekhe, tujalie tumewakamata mabasha na tukawakamata mashoga, hukumu zao ni tofauti. Basha ana hukumu yake na shoga ana hukumu yake, au hukumu yao ni moja? Hukumu ya basha aitwaye basha na hukumu ya shoga aitwaye shoga, wote hukumu yao ni moja. Hukumu yao ni moja. Mwaijua ni hukumu gani? Sio kuwapeleka jela miaka 30 mkaona ndo mmefanya kila kitu. Hamjafanya kila kitu, bado hamkutimiza sheria za Kiislamu. Sheria ya Kiislamu sio kumkamata shoga na kwenda kumfunga miaka 30, au sio kumkamata basha na kumfunga miaka 30. Kalla, sio. Sheria ni ipi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Luti faqtulu alfa'ila wal maf'ula bihi. Bwana Mtume anasema mkimkuta anayefanya kazi iliyofanywa na kaumu ya Luti, mkiwakuta watu wameoana wanatembea mwanaume kwa mwanaume, mkiwakuta muweni anayefanya na muweni anayefanywa. Hiyo ndo sheria ya Kiislamu. Shoga hukumu yake katika Uislamu ni kifo. Basha hukumu yake katika Uislamu ni kifo. Yaani hukumu ya kijana yoyote, hukumu ya mtu yoyote katika Uislamu anayefanya ushoga, hukumu yake ni kifo. Hukumu ya kijana yoyote na hukumu ya mtu yoyote ambaye ni basha katika ulimwengu wa Kiislamu, hukumu yake ni kifo. Kwa nini ni kifo? Na ni kwa nini Bwana Mtume amesema atakayefanya kitendo cha watu wa Luti? Kwa nini? Kwa sababu masala haya yalianza kwa nani? Yalianza kwa Nabillahi Luti. Ndio maana inapotajwa ushoga na ubasha hutajwa katika zama za nini? Za Luti. Tena Luti mwenyewe zilimshangaza. Mtume Luti zilimshangaza. Qur'ani inasemaje? Tizama Qur'ani, anasema walutan idh qala liqaumihi, Luti aliwaambia watu wake, innakum lataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, nyie mwafanya uchafu ambao uchafu huo hamkutanguliwa na yoyote toka Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu. Nuhu anawaambia watu wake, mmeleta uchafu na mwaufanya uchafu ambao toka Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu hakuwahi kufanya yoyote. Nyie mmekuja kufanya katika zama zangu, zama za Nabillahi Lut. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema idha wajadtumuhu, mkimuona mtu ambaye anafanya matendo yale ya kaumu Lut, yale mambo ya kaumu Lut, sheria ya mtu huyo ni kuuawa, hukumu yake ni kuuawa. Haya, tujalie huyu bwana hafanyi na mwanaume mwenzie, huyu mwanamama hafanyi na mwanamke mwenzie, anafanya na mnyama. Tarudia tutenda hapa sawa sawa. Pengine hawa vijana ambao wako katika mapenzi ya jinsia moja, pengine na sababu ya kutokuwafikia wanawake, na wale wanawake pengine wana sababu ya kutokutaka kushiriki vitendo vile na wanaume. Je, hawatokuwa na option namba nyingine? Bwana Mtume anawajua nyinyi vijana, Bwana Mtume anakujueni nyinyi kwamba mkikatazwa ushoga na ubasha mkachomwa moto, Mkauawa nyinyi, mkaangushwa magorofani mpaka mkafa, kwa sababu kaifia yenyewe ya kumuua shoga na basha, unaambiwa unaangaliwa mji, gorofa ambayo ndo ndefu kuliko gorofa yoyote. Yani unaangaliwa kama huu mkoa wa Kilimanjaro kwamba pana gorofa gani ambayo ni ndefu kuliko gorofa zote. Anachukuliwa shoga na basha, anapandishwa katika gorofa lile, kama lina gorofa 25, basha na shoga anapandishwa gorofa 25, kisha anaangushwa kutoka gorofa 25 mpaka chini. Ndo namna ya kumuua basha na shoga. Sasa Bwana Mtume akujueni sawa sawa, mwaweza mkakwepa hukumu ya kuuawa kwa sababu ya ushoga na ubasha, mkatafuta plani namba B, mkatafuta plan namba 2. Plan namba 2 pia Bwana Mtume anakukatazeni. Ni ipi? Anajua mtafanya haya. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman wajadtumuhu waqa ala bahima, na mtakapomuona mtu anamwingilia mnyama, anamwingilia ndege, anamwingilia mbuzi, kanyimwa mwanaume mwenzake, hawezi kumfikia mwanamke, akaona na kambuzi kake, akaamua kukaingilia kambuzi kake, akaamua kumwingilia ng'ombe wake, akaamua kumwingilia kondoo wake, akaamua kumwingilia mnyama wake. Bwana Mtume anasema na mkimpata pia huyo, katoka kwenye wanaume sasa amekimbilia kwa wanyama. Anasema mkimkuta vile vile kakimbilia kwa wanyama, faqtuluhu waqtulul bahima, muweni huyo kijana na uweni na yule mnyama. Bado hujatoroka, bado hujatoroka. Mwanaume kwa mwanaume hukumu yako ni kifo. Mwanaume kwa mnyama hukumu yako ni kifo pamoja na yule mnyama. Mwanaume kwa mwanaume anauawa yule mtendaji na anauawa mtendwa. Ndugu zangu, hali ni mbaya katika jamii. Tunayazungumza haya sio kana kwamba tunaona tu ya kusema mambo ambayo hayajafikia muda. Yamo tunaishi nayo. Maal asafi shadid. Siku moja kijana mmoja ananisimulia, ndugu zangu, ukitaka kujua mambo tunaishi, kijana ananisimulia, ananiambia shekhe, mambo yalipofika Allahu a'lam. Namuuliza kuna nini? Anasema kanifata kijana mmoja kamfata, anamwambia nataka unichaji. Yani yeye huyo kijana hawezi kumwingilia mkewe mpaka aingiliwe yeye kwanza. Subhanallah. Hawezi yeye kumwendea mkewe mpaka yeye aendewe kwanza. Swali, huyu ambaye sasa hivi hawezi kumwendea mkewe mpaka yeye aendewe kwanza, je, akiendewa mara kadhaa ataweza kumwendea mkewe? Dunia namna hivyo, ndugu zangu, sheria ilitutaka tuwaue. Sheria ya Kiislamu inasema tuwaue, na hii ndio hukumu ya Kiislamu. Hatuna hukumu nyingine, hakuna namna nyingine. Kuna namna tu za upozaji. Miaka 30 tumuonye, tumfanyeje? Twasikia mengi. Baba katika masiku haya haya tupata taarifa, baba anamlawiti mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kiume. Baba anamwendea mtoto wake wa kiume. Eti kesi hii inajadiliwa, kesi tizama, swala lenyewe ni mtoto, sio mwanaume. Angekuwa mwanaume kwa mwanaume, huyu baba na baba mwenzie tulikuwa twawaua. Haya, huyu baba na mtoto, jamani, mtoto anauawa hapo hapo. Alafu kesi yapelekwa polisi, kesi yapelekwa ustawi wa jamii, eti kesi uchunguzi unafanyika, daktari anachunguza, anasema mkweli huyu bwana, huyu mkweli kama haribu mtoto. Mwaona hata baadhi ya watu wanatumikia serikali, wanaweza kufanya mambo hayo, watu watumikia serikali, na ushahidi unatoka, daktari anasema bwana huyu mtumishi kaharibika, lakini twafanya uchunguzi. Ndugu zangu, kufanya uchunguzi Huku kufanya uchunguzi si kuchelea, kuchelea mambo yazidi, si mwataka mambo yakuwe, si mwataka mambo yaharibike zaidi. Sisemi kwamba yule rais wa Uganda alipochukua hatua kali za kisheria haraka haraka kwamba yule alipatia katika Uislamu kwa 100%. Sisemi namna hiyo, kwa sababu ili angepatia katika ulimwengu katika 100%, 50% tutaweza kumpa. Ili kupatia 100% katika Uislamu alitakiwa tuambie amekamata mabasha ili wasiendelee kuharibu katika jamii. Ndugu zangu, hii ndo hali ya Uislamu. Mazingira haya yanatengenezwaje? Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waltakun minkum umma, pawepo nyinyi Waislamu, muwe nyinyi Waislamu, pana watu ndani yenu, pana watu ndani yenu yad'una ila alkhair, wawaelekeze watu yale mambo ya kheri. Kama pana ugumu wa mahari, waimizeni watu wawasaidie vijana kuoa. Juzi palifanyika mashindano ya Qur'ani, pakatolewa mahari ya vijana 50. Jambo jema, jambo zuri, kwa sababu kuchelea hata kijana isome Qur'ani pia ataharibika. Muda wa kuanza kumpigia kijana wako wa kiume mahesabu haowi. Sasa mzazi, kama ulichelewa kulea, ni muda kuangalia kijana wangu ameoa au hajaoa. Miaka 30 kijana hajaoa, wategemea nini? Maana yake tuna wasiwasi anaweza akawa sio fa'il na akawa mafuul. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatusemi vibaya, hatusemi vibaya, bali tu ni dhana njema kwamba ikiwa ulimwengu huu ulioharibika, ulimwengu huu ulioharibika, mambo yenyewe ndo haya, alafu kijana afike miaka 30 hajaoa, ni tatizo. Ndugu zangu, aradhilu mautakumul usab, wachafu katika maiti zenu ni ambao hawajaoa wala hawajaolewa. Wanawake waende kwenye ndoa, bila hivyo wataangukia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Vijana waoe, bila hivyo wataangukia katika mitihani ya kukaa geto wawili wawili. Siku moja kuna mama mmoja aliniambia, Shekhe, kuna siku nimeelewa. Aliniambia nimeelewa. Kwa nini? Nilisema mimi kuna kajumba kamoja, kabanda kamoja, nilisema kaka banda bwana, mtu anatakiwa kupangishwa humu ndani anatakiwa awe ana mke, kama ni mwanamke awe ana mume. Kukaa wanaume wawili sitaki, wala kukaa wanawake wawili sitaki. Miaka mingapi? 10. Yule mama siku moja tutapishana naye akasema, ha, ndo nimeona hikma, nimeona hikma. Vijana kulala wawili katika chumba kimoja sasa hivi ni mtihani. Walalaje vijana wawili kwa chumba kimoja? Hali yenyewe ndo hii. Mimi vijana wangu, anasema mimi vijana wangu wawili wa kiume wawili wanangu, lakini nina wasiwasi kuwaweka mmoja mkubwa au wamelingana, kuwaweka kwenye room moja, wabadilishe nguo wote wakiwa kwenye room moja, naona tabu. Kwa nini? Ulimwengu namna ulivyoharibika. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr, ninaapa kwa alasiri. Wal asr innal insana lafi khusr, ninaapa kwa alasiri, hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema. Al-iman, kuamini na ufanye matendo mema. Amini na uishi katika imani yako ya Uislamu. Kuishi katika kuamini na kuishi katika imani yako ya Uislamu ni kule kutekeleza zile agenda za Uislamu. Ni jukumu la Muislamu kuanzia sasa, toka Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, anatakiwa atambue kwamba aitwaye shoga katika sheria ya Kiislamu na msingi wa Kiislamu hukumu yake ni kuuawa, na yule basha hukumu yake ni kuuawa. Tuishi hivyo. Utekelezaji umefanyika haukufanyika, mswada upelekeni katika serikali yenu. Pelekeni mswada katika serikali yenu. Wengi hawafeli. Pelekeni mswada katika serikali yenu.
Bwana, sheria ya Kiislamu, bwana, sheria ya Kiislamu inatuambia sio muandamane tu, sio muandamane tu mkashika mabendera, twakataa ushoga, twakataa ushoga, tutaki ushoga, tutaki ushoga, tutaki ushoga. Huyo Muislamu wenyewe ukimuuliza kwa nini utaki ushoga, hukumu yake nini, hajui. Sasa hukumu yake hujui, ijue leo kwamba hukumu ya shoga na basha nkuuawa, yule anayetenda na anayetendwa wote uawa. Sasa tengeneza mswada, tengenezeni miswada nyinyi Waislamu mchukizwao na mambo haya, kwa sababu wa kuangamia hawatoangamia basha na shoga peke yake, mtaangamia na nyinyi wote, nyinyi mnaingia katika laana. Nimesema Mayahudi walilaaniwa na Mwenyezi Mungu sio kwa sababu waliacha kuswali, sio kwa sababu waliacha kufunga, wamelaaniwa kwa sababu hawakuamrishana mema wala hawakukatazana maovu. Sasa umma wa Kiislamu umekuwa daraja kwa kuwa ni umma ambao unaamrishana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Ni juu yenu kama Waislamu kuhakikisha mnashawishi serikali zenu, mnashawishi jamii zenu kupeleka miswada bungeni kuchukuliwa hukumu madhubuti za kisheria za watu waitwao wa design hii katika jamii zenu. Wa ila mkiolewa wote wa Tanzania, wanaume wa Tanzania wakiolewa, wakaolewa wanaume wa Kitanzania, ya jamaa, mkiolewa wanaume wa Kitanzania inakuwaje? Wakaolewa vijana wengi, na tena mazingira yalivyokuwa mabaya, watu hawana kazi, Vijana wengi wametapakaa hawana kazi. Sheria msipozipitisha kwa msumeno wake, kwa ukali wake, kwa utamu wake, mmewapoteza vijana. Tutakuwa na taifa la aina gani katika nchi hii? Eti tu kwa kuogopa kupitisha sheria ya Kiislamu. Basi kwa uchache haiwezi kupitishwa isipokuwa kwa mswada wa bunge. Basi wasilisheni. Mna mawaziri Waislamu, mna wabunge Waislamu, mmejaza wabunge Waislamu, mmejaza watendaji serikalini wa Kiislamu. Hebu tuache kupigania bandia. Kule mtu kule ana mtu kusema tu la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah yake yenyewe mbandia, akipulizwa tu kakimbia. Sasa muache kufanya mambo bandia. Yaani mambo bandia ni kule kuandaa maandamano, hata mkaandamana nchi nzima mwaupinga huo ushoga, maadamu nchi ina utaratibu wake na una sheria zake. Kwa kuwa nyinyi Waislamu na ni wasomi, namna wanasheria, namna mahakimu, namna majaji, hivi watu wote hawa na usomi wote hawawezi kukushaurini nyinyi mkatengeneza miswada mkaiwasilisha bungeni kuliko kuandamana. Wasilisheni bungeni kwamba Uislamu unasema shoga anauawa na basha anauawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna